Swala la kina mama kujifungua watoto kabla ya miezi 9 likiendelea kuongezeka. Daktari wa watoto katika hospitali ya rufaa ya Kakamega anasema kwamba mara nyingi kati ya asilimia 75 hadi 90 haijulikani kwa nini mtoto amezaliwa mapema.
Before pregnancy, get assessed by the healthcare workers. Anytime you realize that you're pregnant, also seek medical attention as quickly as possible. Now, during those assessments, they are going to ask or do a few investigations. Of course, they are going to take your history and physical examination. There are some tests that they are going to do. And depending on what is found, they are going to put interventions.
Akizungumza huko Kakamega wakati wa kuadhimisha siku ya uzazi wa mapema, Daktari Malangachi alisema kwamba changamoto kubwa katika magharibi mwa Kenya inayozidisha hatari ya watoto kuzaliwa kabla ya wakati ni kwamba baadhi ya wanawake huenda kliniki ya uzazi mara moja tu na kushindwa kufika mara ya pili.
The reasons we get premature babies is because of twin pregnancy. And in Western Kenya and Nyanza region, Kakamega being part of the Western region, we find that most of our women actually have multiple pregnancy, ranging from twins to triplets. Sometimes back in the news, we were even featured as one of the county where one of our ladies delivered quintuplets.
Daktari Nyumbile anasema kitengo cha watoto wachanga katika hospitali kuu ya Kakamega kinawapokea zaidi ya watoto 150 kila mwezi, huku zaidi ya asilimia 55 wakiwa wamezaliwa kabla ya miezi 9. Kwa upande wake Priska Odenyi alisema watoto wanaozaliwa kabla ya miezi 9 na kuweka kwenye incubators huhitaji malezi mingi ikilinganishwa na wanaozaliwa kwa muda ufaao.
Tumefungua kituo kama hiki. Hiyo imesaidia, maanake sasa hatupati watoto kutoka hizo sehemu Lugari, kule Navakholo na sehemu kama hizo. Wao wanabaki kule Malava. So wale ambao wanaletwa hapa ni wale wameshinda hiyo, kupata huduma kwa kiwango hicho.
So wakikiwa hapa kulelewa mtoto hapa, lazima tukue na malazi ya kutosha. Mtoto akuwe na kofia, akuwe na diaper na akuwe na socks, na mama akuwe mzima na amekubali kufanya kazi hiyo.
Serikali sasa inatarajiwa kufungua kitengo kingine cha kuwapa malezi watoto ambao wamezaliwa kabla ya muda wa miezi 9 katika eneo la Butere. Eunice Cheruiyot, Undugu TV.